Nimekutana na mwanamke muhuni. Yaani wewe unakuja nyumbani kwangu unakula pesa zangu, unavizia nimepata pesa za watu ambao nimewakodishia vyumba, unakuja unakula, kumbe unanichanganya mimi na mwanaume mwingine, unanishika midevu hapa na kuichezea chezea na kusema Dotunatus ni mpumbavu sana, si ndio? Uwaga unasema hivyo. Yaani nimekuwa nikikutafuta wewe mwanamke, uliwezaje kufanya vitu kama hivi? Unajua hiyo pesa nimeitolea damu kiasi gani kuweza kuwadai kwa hao wapangaji? Eti kumbe mtu mwenyewe unajiuza, yaani huko unatembea huku na kule ukitafuta mabwana, halafu mimi nikaja nikakaa, yaani na mimi nikala mboga ambayo tayari imeshaliwa na huwa inatembezwa kila wakati. Eti ulitaka kuniua, ulitaka kuniua we mwanamke. Unajua wewe adabu hauna kabisa. Kwenu ni kama hakuna wazee, uheshimu wazee hata kidogo.
Hivi wewe nimewahi kukuona wapi? Unawenda wazimu wa mzee? Una kichaa? Mimi nikatoka na wewe wapi? Sikiliza nikwambie mzee, labda unanifananisha Kwa sababu umeniona ni mrembo wa kuvutia, basi unatafuta ni namna gani ya kuweza kuzungumza na mimi. Mzee, sikiliza nikwambie, na kuona sura yako namna ilivyokakamaa kama jiwe la kusugulia miguu. Kwa hiyo tafadhali mzee, hebu acha kunifatafata, niache na maisha yangu. Unaona wewe unaweza kuwa na mimi kabisa yani? Hepi nitakuwa nimepotea njia. Mzee, hata kuoga ujui. Pesa gani uliokuwa nayo? Ungekuwa na pesa kweli ungekuwa na sura hiyo ilivyochachuka. Mzee, tafadhali usitake nikutolee maneno mbele ya watu hapa ukatafute maji ya kuoga, kwa sababu mimi sina, utajua mwenyewe.
Yaani mwanamke umekula pesa yangu na bado unanitukana, yaani unanitukana matusi. Una bahati tuko mbele za watu. Nakwambia tena, ningefanya kitendo ambacho jamani, huyu mwanamke eti ananitukana. Kanguchiro kadogo kweli, wewe ni kakahaba kadogo, unawezaje kunitukana mimi baada ya kula pesa zangu zote? Unajua nimekupa shilingi 150,000, 150,000. Yaani nimechukua kwa mpangaji nikakukabidhi. Leo hii unasema kwamba unijui, unaniambia kwamba nimepauka kama jiwe la kusugulia miguu. Nakwambia ni hiyo katani uliovaa hapo kichwani inayokupa matumaini kwamba wewe ni mrembo, ama ni huo weupe tu ambao uko nao? Sikiliza nikwambie, utatema pesa zangu, nakwambia utatema. Unijui vizuri, Dotunatus sinaga mchezo katika pesa. Usifikiri kwamba ulikuja ukanilaga. Nilikuwa nimezima macho. Haiwezekani kabisa. Utanipa pesa zangu.
Laki na nusu? Wenzako wanaliwa mamilioni ya pesa, wewe wasema laki na nusu. Mzee vipi wewe? Wao unaniona mie nafanana na laki na nusu? Jamani, ulimwengu wenyewe utashangaa. Hapa kila kitu nilichovaa kimezidi hata hiyo laki na nusu. We mzee, hawa wazee wengine wanazeeka vibaya, uchuro tu kuja kutuchuria. We nini jamani, umevuta mibange eh? Maanake siku hizi kuna wazee nao wavuta mibange. Sikiliza nikwambie we mzee, kama uliingizwa mjini, uliingizwa mkenge, hiyo ni shauri yako na wala hata hainihusu. Utajibeba mzee wewe, nakwambia tena, utatafuta pa kupumulia. Tafadhali tena mzee, nikome, nikome sana sana, nikome aswa. Huna haya wewe, mwangalie sura kama kipande cha karatasi ambacho kimekanyagwa na watu wengi
Yasinta, ni wewe mama? Hii jamani, ni wewe.
Baba,
Unalia nini mama? Unalia nini? Hii jamani, wewe unalia nini? Umekuwa na dakta ha? Wewe Yasinta, baada ya miaka mingi kupotea nyumbani na nikajua tayari umeshakufa, kumbe bado upo. Hey, jamani, dunia hii jamani. Yasinta, ulikuwa wapi mama? Yaani hata ukurudi tena kuja kututafuta eh? Yaani baada ya kushika mapesa huko, wewe si ulikuwa msichana wa kazi na ukawa unanitumia pesa baada ya kile kisimu changu kuloa na maji, nikakatupa kwa sababu kalikuwa akafanyi tena kazi. Sikukupata tena. Na pale mama tulifukuzwa, So unajua wanasema kijijini kule mimi baba yako ni mchawi. Wakataka kunichomea na kwenye nyumba kule, wakabomoa na kale kachumba. Nikakimbilia huko mapangoni, sehemu ambapo naishi katika kachumba kengine kabibi yako wa zamani.
Baba, niliwatafuta bila mafanikio. Nilirudi pale kijijini na kwenda kuwaulizia, lakini sikupata majibu yanayoeleweka. Wengine waliniambia kwamba mlikufa. Nilikuta ile nyumba imebomoka. Wakaniambia mlifia ndani na tayari mlishazikwa kitambo. Baba, niliumia kupoteza wewe na mdogo wangu. Baba, wengine walisema kwamba hamjui ni wapi mlipoelekea. Nilikosa majibu, nilishindwa cha kufanya. Niliamua kurudi nikitumai ipo siku labda nitaujua ukweli. Sikuamini kama leo ningekuja kukutana na wewe. Baba, Chiku yuko wapi? Anaendeleaje? Nilimkosea mdogo.
Yaani kiukweli hayo yalikuwa ni makosa yangu. Unajua kama sikukabidhiwa vile vibuyu na bibi yako, labda ungeweza kunipata. Lakini baada ya bibi yako kunikabidhi vile vibuyu na watu wakawa wanafikiri kwamba mimi nawaloga pale kijijini, haya yote ndiyo yaliyotokea. Yasinta, unafanya nini mama? Huyo Chiku sasa hivi ukimwona hata utamjua. Yaani amebebeshwa kamimba, yaani ukaangalia huko na mwanaume ambaye ni zombota, hata ajielewi huyo mwanaume. Mwanangu, unajua nilikuwa nimelazwa mahututi hapa, nilizama katika bahari nikapiga vikombe vya maana, yaani hata usingeniona leo hii. Tu niko hapa nafanya mazoezi hapa na pale. Mwanangu, wewe unakaa wapi siku hizi? Unaonekana mambo yako sio mabaya, uweze kunisaidia. Unajua baba yako nadharaulika, natembea na huu mji hata sielewi.
Baba, hebu ngoja kwanza. Chiku ni mjamzito, imekuwaje? Kwa nini ulimruhusu Chiku aolewe wakati bado ni mdogo? Nakumbuka mama aliniachia jukumu la kumlea Chiku na nilikuwa napambana huku mjini ili Chiku aweze kusoma. Sikujua kama Chiku yuko huku mjini. Tafadhali baba, naomba nipeleke nikamwone mdogo wangu, na hayo yote tutayazungumza. Mimi sasa hivi ni daktari mkubwa tu wa magonjwa ya wanawake. Nilisaidiwa na dadangu mmoja ambaye alikuwa kama malaika kwangu, aliyeelekezwa aje anisaidie. Baba, tafadhali naomba nikamwone mdogo wangu, hata huko alikoolewa, labda naweza nikawasaidia wakaweza kufanya biashara yoyote. Tafadhali baba, naomba.
Yaani unataka ukawasaidia upeleke hizo pesa? Hapana, hizo pesa ni za kwangu mimi, kwa sababu mimi ni baba yako. Chiku ameshaamua maisha yake, akae na yule kizongota wake, wanaendana kwanza. Wewe umeona Chiku amenitafuta, nimekunywa vikombe vya maji tokea juzi, lakini hakuna mtu ambaye amenitafuta. Sasa sikiliza nikwambie mama, nitakupeleka Chiku alipo, lakini utanihakikishia hutompa hata ndururu moja. Maisha aliyoyachagua ndio atakayoishi. Na mimi sasa hivi naenda kubeba kibegi, tunaondoka pamoja, wala hata hii hospitali sitaki tena kukaa. Na hivi nimesha kuona mwanangu. Hey, yaani Mungu akubariki, akubariki na akubariki tena. Na huyo mama ambaye amekusaidia abarikiwe, abarikiwe na abarikiwe tena. Familia yangu sasa imeshakuwa na taa na nuru. Unafikiri nitakaa pale eti kuteseka? Siwezi. Hebu tafadhali ngoja nikatupe haya
Baba, hujabadilika tu mpaka leo hii. Hilo sio gauni, hiyo ni nguo ya hospitali, na siwezi kuondoka na wewe mpaka niweze kujua unaendeleaje. Mimi ni daktari, siruhusiwi kuhatarisha hali ya mgonjwa.
Hivyo naniona kama mimi naumwa. Mimi nimepona mama, nimepona kabisa. Wewe, yaani mimi nazungumza hivi.
Mama, mbona hujaja na baba yangu? Baba yangu yuko wapi? Mama, sinaambia samaki amemmeza. Sasa mama, Kama samaki amemmeza, sasa tutazika nini? Oh, baba amekufa. Yaani baba amekufa akiogelea. Ii baba jamani. Yaani baba sasa gongo atamwachia nani? Yaani amekufa hivi hivi. Baba amekufa, ina maana hata hajaniaga. Mama eti ina maana baba amekufa hata hajaniaga. Ah, jamani baba. Sasa unajua hivi vibuyu anatakiwa azikwe navyo, ambavyo amekuja navyo akaviacha huku kwenye vibegi vyake. Sasa hivyo bibi atakuja atanitokea, atakuwa analipuka hapa na pale. Basi twende tukavitupe tu huko baharini. Yo, baba ameliwa na samaki, samaki wamemla.
Chiku, baba yako hajafa. Hatujapata uhakika kwamba yuko hai ama amekufa. Kwa hiyo huwezi kusema amekufa. Sikiliza nikwambie binti yangu, ni kwamba tumepeleka hii kesi polisi na polisi wanafuatilia kwa ukaribu. Kwa hiyo usijali, baba yako atarudi tu. Yule baba yako unamjua anakuwa na mambo mengi. Yawezekana hata kuna mahali ameona pombe akakaa hapo. Kwa hiyo huwezi kusema hayo maneno, inabidi umwombee. Hata kama ndio najua mnaweza mkawa hamwamini, lakini mnaweza mkaomba tu. Sikiliza nikwambie Chiku, katika hali uliyokuwa nayo hutakiwi kupata mshtuko wala kulia. Umesikia? Mimi nitafanya juhudi, tutaendelea kumtafuta na polisi huku wakiwa wanamtafuta, nadhani tutampata.
Mama wanasema ukizama huko baharini, ngoja nikwambie, kule baharini wanasema kuna mashetani mama. Sasa na baba yangu sasa si atakuwa amekutana na mashetani. Mama nakwambia tena, baba amekufa. Si nilikwambia namna ambavyo kamoyo kalikuwa kanauma, lakini jana basi mama, ngoja nikwambie, si kakanyamaza. Lakini sasa kweli atakuwa yuko hai mama? Yale masamaki yalivyokuwa makubwa yale tuliangalia kwenye movie siku zile mama, unakumbuka? Atakuwa amemmeng'enyua, yanaweza yakawa amemmeng'enyua. Jamani, baba alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alikuwa anatibu, anatudawa dawa. Jamani, baba ameondoka tena, nipige ukunga. Ah, jamani, baba amezama kwenye bahari. Naweza ukanipeleka hiyo bahari nikaenda nikaiona, labda naweza nikajua ni wapi aliangukia.
Chiku, hebu nenda kakae ndani upumzike. Ngoja nikapike kitu uweze kula, halafu tutazungumza hayo ya baba yako baadaye. Baba yako yupo. Angekuwa baba yako amekufa, tungemkuta katika ukingo wa bahari. Sidhani kama amekufa, kwa sababu maji yakisha kuua huwa yatakutupa pembezoni. Lakini tumetafuta, hatujafanikiwa kupata. Na pale tumeuliza wavuvi ambao walikuwa pale, wamesema hawajafanikiwa kuona mtu ambaye amekufa pale. Tuwe na imani kwamba baba yako atarudi. Unajua mimi na baba yako hatujawahi kuwa marafiki hata mara moja, lakini siwezi kumwombea kifo hata mara moja. Nenda kapumzike, nikuletee chakula kwanza. Umesikia?
Gabriel, umesema kwamba unataka kuzungumza na mimi. Ni nini hicho ambacho ulitaka kuzungumza na mimi? Kuna kitu gani ambacho kimekuwa ni cha haraka sana? Nilikupa jukumu la kuweza kusimama katika interviews na kuweza kuniambia kama umepata kijana ambaye tutaweza kumwamini na kumpatia kile kitengo ambacho tulitaka kumpatia. Umefikia wapi kwa hilo?
Yaani yule mwanamke uliyenipanga naye nikakaa naye kwenye interview, yule mwanamke hakuna kitu chochote. Yaani ameenda kugeuza huu mfumo mzima ukawa ni kama mfumo wa upumbavu. Ameenda kumleta kaka yake ambaye ana kichaa, karibu interview nzima. Sikiliza nikwambie, huyo Sikinde inabidi tumfukuze kazi kwa sababu hana kitu chochote ambacho anakifanya cha tofauti. Hizo kazi zake na majukumu zinaweza zikapatiwa zikagawanywa kwa mtu mmoja mmoja. Sikiliza nikwambie, najua kwamba wewe nikikwambia swala kuhusiana na Sikinde unakuwa ni mzito wa kuweza kuelewa, lakini hebu angalia, Tumewekeza muda wetu pale, ametuletea vichaa katika interview. Mtu anakuja kututukana mbele ya bodi nzima. Unaona, huyo ni mtu anayetufaa kuwa kama kiongozi hapa ofisini? Anafaa?
Gabriel, najua kwamba Sikinde ni mtu ambaye amepigana sana na hii ofisi. Ni vigumu mimi kuamini kama Sikinde anaweza kaharibu process nzima, na kama ni ndugu wa Sikinde na amekuja kwenye interview, maana yake kwamba sio Sikinde amemtuma aje aharibu. Namjua yule mwanamke vizuri. Yule mwanamke alinisaidia kuitoa hii kampuni ikiwa chini kabisa, nikiwa kidogo nimekatishwa matumaini na kutaka kufunga hii kampuni, lakini aliweza kuitoa huko na mpaka hapa tulipofika tuna tumaini jipya, tena jipya sana. Mishahara imeongezeka, tuna huduma za afya, tuna bonus, tuna vitu kibao. Kwani wewe na Sikinde tatizo lenu kufanya kazi pamoja linakuwa wapi? Wewe na Sikinde ni wapi ambapo mnapofanya mambo?
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba mimi Gabriel sina chochote ninachokifanya. Yaani juhudi zangu katika hii kampuni haziwezi kuonekana. As a managing director ndo anaweza akawa, yaani juhudi zake zimeonekana. Ni kitu gani kipi ambacho Sikinde alichokileta ambacho hatukushirikiana kuweza kukifanya? Unafikiri angeweza kufikia hayo malengo akafika huko alikofika? Unatakiwa uwe na shukurani, Bob. Usisahau kwamba sote tulishikana pamoja tukaweza kuifikisha hii kampuni hapa ilipo. Lakini huyu Sikinde ninachoona sasa hivi ni madaraka yamemlevya na yamempanda kichwani. Kama anaweza kuenda kuokota ndugu yake ambaye anajua ana kichaa kuja kuharibu kikao muhimu kama kile, na tumekaa na watu wazito, anaweza kufanya mambo mangapi? Eti anaweza kufanya mambo mangapi? Mimi nauliza tu, sio kwamba napinga, nauliza.
Katika suala la Sikinde hilo huwezi kusema chochote. Unakumbuka hata ilipokuja swala la mishahara kupunguzwa, Sikinde alikuwa mbele, kipaumbele. Gabriel, uliniambiaje? Huwezi kupunguzwa mshahara kwa sababu wewe kazi yako ni kufanya kazi na kulipwa pesa uliokubaliana na sio kupunguzwa mshahara. Sikinde alipambana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe mwenye kampuni nilikuwa sifanyi hivyo ambavyo anavyofanya yeye. Nadhani Sikinde ni mtu muhimu sana kwangu. Gabriel, ukiamua lile utakaloamua, unaweza ukaamua kichwani kwako. Wewe ni mtu mzima. Tusikae hapa tunazungumza kitu kimoja masaa 200. Huo muda kwa kweli sitokuwa nao, utanisamehe kwa hilo.